Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2021, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la 30 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya mwenye heri Dorotea wa Montau. Masomo yetu, somo la kwanza natoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 26 hadi aya ya 30. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 22 hadi aya ya 30. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 13 aya ya 22 hadi aya ya 30. Yesu alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi, na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tunataka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua kuwa kuna tuzo mbinguni. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, Yesu katika mafundisho yake ya leo anatueleza kwamba kutakuwa na hukumu siku ya mwisho, na hivyo wale walioishi wakitumainia Mwenyezi Mungu watapata tuzo, ila wale ambao hawakuishi kumtegemea Mwenyezi Mungu watatupwa katika tanuru ya moto. Watakao tunzwa ni wale ambao, mpenzi msikilizaji, wanapitia katika mlango ulio mwembamba. Maana wengi wetu napenda kupitia mlango mkubwa, mlango mnene, mlango wenye kupita kwa kujinafasi kuliko mlango ulio na matatizo. Mlango mwembamba, mpenzi msikilizaji, ni matatizo, maangaiko, shida za dunia zinavyotusonga na kutuhangaisha hapa duniani, jinsi tunavyozikabili. Je, tunazikabili kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu au tunazikabili kwa kukata tamaa ya imani yetu kutokumtegemea Mwenyezi Mungu, au tunaenda kwa waganga, au tunaanza tu kukata tamaa kutokwenda kanisani, kutomuomba Mungu? Sasa hao ndio wanaotafuta njia kwenda kwa waganga. Kukata tamaa ni kupitia njia iliyo kubwa, njia iliyo pana, njia ambayo haina mahangaiko na matatizo. Kumbe sasa njia pana ni ile njia ambayo hatutakiwi kuipitia. Kwa kupitia njia pana ni kwamba hivi tumekataa matatizo, tumekataa mateso. Kristo mwenyewe alikufa, aliteswa, akafa, akafufuka, alipitia mateso. Kumbe na sisi lazima tuyaonje hayo mateso, ndio kupitia mlango ulio mwembamba. Na kupitia mlango huo ulio mwembamba ndipo tutakapoweza kufika mbinguni na ndio tutakapopata tuzo huko mbinguni. Kumbe mpenzi msikilizaji, njia nyembamba ni njia ngumu sana yenye kujinyima na kupitia mateso mbalimbali, Ni njia hii ambayo wengi tunaiogopa, lakini ndiyo njia yenye kutupatia tuzo huko mbinguni. Ingawa wengi tunapenda njia isiyokuwa na magumu, ambayo kwa kweli haitatupeleka popote, bali inatupeleka pasipokuwa na mahali pa mbinguni. Basi sisi tutumie njia nyembamba ili tuweze kupata tuzo huko mbinguni. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya mwenye heri Dorotea wa Montau, yeye aliyekuwa mtu mwenye hasira kali, lakini Mungu aliweza kumbadilisha akawa mpole na hodari, na akawa mtu mwenye kuwapenda wengine na kuwasaidia wengine waweze kutambua kuwa kuna tuzo mbinguni. Basi yeye atuombee, hasira aliyokuwa nayo aliweza kumbadilisha na mpaka akapata tuzo huko mbinguni, na sisi atusaidie tuweze kufanya mabadiliko ya kuendea na kuikimbilia tuzo iliyoko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka na Mifrateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, na kukumbusha ni mwezi wa Mama Yetu Bikira Maria, ni mwezi wa kusali Rozari Takatifu. Tumkimbilie Mama Yetu Bikira Maria tukimuomba atupelekee maombi yetu na nia zetu mbalimbali kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ili ziweze kupokelewa na kufanyiwa kazi. Tumsifu Yesu Kristo.